Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Waadhin fi nnasi bilhajj. Ya Allah, ndugu zangu Waislam, Allah anamwambia Nabiyullah Ibrahim atangaze kwa watu haji. Haji ni rukn, nguzo katika Uislamu. Tumeeleza katika darsa iliyopita kwa kila aliye na uwezo afanye haraka, ndugu zanguni, kabla halijamfika ambalo hakutarajia. Aweza kuwa mgonjwa, aweza kufa, yawezekana mali aliyokuwa nayo akawa asiwe nayo tena. Hivyo tuanza leo kwa kusema bismillahi nabda wa fil jannati naltaqi. Kwa jina la Allah tunaanza maudhui yetu ya makosa yanayohusiana na mahujaji, kosa ambalo yule alhaj analifanya. Kwanza tunasema usifanye haji kwa ajili ya sum'a, ya kuwa iambiwe fulani ana alhaj, wewe wataka ile sum'a utajwe. Ondoa riaa, ondoa riaa katika ibada zako, bali katika ibada zote. Sio unapokuwa waondoka mpaka wakati unapokuwa katika ibada za haji, unapotufu, unapokwenda Mina, Muzdalifa, Arafat, kote Almadina Almunawwara. Kitu muhimu, sum'a na riaa ondoa, ndugu yangu. Sasa inakuja na makosa yanayohusu ama yanayohusiana na ihram. Kwanza, nini maana ihram? Ihram kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka sehemu ambazo za miqat, ambazo unapofika hapo inakubidi ujitayarishe itakavyokuwa, kama ni kuoga, kujisafisha, hii kutoka mbele hataweza kufanya kutoka kwenu. Almuhimu, utakapofika hiyo sehemu inatakikana iwe kuwa unatia nia sasa ya wewe kuingia katika ibada ya umra na hija. Nia. Pili jambo, inabidi nguo ulizozivaa zinazokuwa ulikuwa umevaa suti, shati na suruale, kikoi na shati, kanzu, kofia, hizi zote sasa zinawekwa kando. Unavaa ihram ambazo ni kanga mbili, unavaa moja kwa juu na moja ya chini ambayo ni kama kikoi. Hairuhusiwi kupita hizi sehemu za miqat. Yani hivi ni vituo ambavyo au kituo kilichoteuliwa tayari, upite bila ya kuwa umetia nia na kuvaa hii ihram. Ihram tumesema ni nia ya kuingia katika ibada ya hija au umra na kuvaa hizi nguo ambazo tumezisema. Mwanamke aiza kuvaa nguo yoyote, muhimu tu iwe ni nguo ya stara, inamstiri yule mwanamke. Kila ikiwa pana ni nzuri zaidi. Kuwa ni lazima iwe ni rangi fulani, utaona watu lazima iwe kijani, iwe ni bluu. Nguo ya ibada inayomstiri. Hivyo hairuhusiwi kupita hizi sehemu ambazo zinaitwa miqat. Hujaji wengine wanavuka kituo hicho, kituo hilo kwa ajili ya haram katika njia za msafara wao, bila ya kuwa katika hali ya haram au bila ya kuwa katika hiramu hapo. Wanaendelea mpaka wanafika Jidda.
au sehemu nyingine katika mipaka ya vituo ambako huko ndio wanaingia katika hali ya ihram. Hivi ni kinyume na amri za Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambayo ameamrisha kwa kila hujaji inapaswa aingie kwenye ihram katika kituo kilichoko katika njia ya msafara wake. Hapa tunazungumza watu wa East Africa wanaokuja kwa ndege, hakuna makosa. Kutoka kule uwanja wa ndege anaweza yeye kujitayarisha, mathalan kutoka nyumbani akawa amejisafisha, mathalan amekata kucha, amekata nyele za sehemu za siri. Yani hii ni njia ya kujisafisha, ameoga vizuri, halafu ya ima pale airport akavaa hii ihram, anaweza kuivaa hata kwenye ndege, akawa ameoga na kila kitu. Anapokuwa sasa anakaribia miqat, anavua nguo zake anavaa. Saa nyingine inakuwa kuna uzito fulani, kwa vile watu wengi, inawezekana ikiwa kila mmoja sasa ataingia kujibadilisha ama la. Unaweza kuvaa pale kwenye ndege, basi mkiambiwa hapa ni miqat au kabla yake ni uzuri zaidi, unavua nguo zako, unavaa ihram yako. Ikiwa umepita ile sehemu ya miqat, ukija ukiambiwa hakuna, lazima urudi ndugu yangu, lazima urudi katika kituo chako cha ihram ili uingie katika ihram. Ikiwa ni tabu, basi itabidi afanye kafara kwa kuchinja kondoo atakapokuwa Maka na kuigawa nyama yote kwa kuwalisha maskini huko Maka. Hivyo kwa nini ulipe kafara? Uliza kabla ya kwenda, waulize na Sheikh, natakikana mimi nifanye nini? Hivyo unajisafisha, unavaa ihram yako unapokuwa katika miqat au kabla yake kama yawezekana. Umeshajisafisha, unavaa kanga zako mbili, ile ya juu na ya chini. Kuna kitu kinaitwa itibaa. Itibaa wakati unaingia katika ihram. Itibaa maana yake ni kuacha bega la kulia wazi, kutupia nguo ya ihram kwenye bega la kushoto. Yani unavaa ile ihram, itibaa unaliacha hili bega na huu mkono wazi kwa kufinika sehemu nyingine. Hii unaifanya unapokuwa watufu tawafu tatu za kwanza, inakuwa lazima ufanye hivi itibaa. Ama unapokuwa katika ndege, unapokuwa miqat, hata ukajifinika na ile ihram ya juu hakuna makosa. Wengine unamuona kutoka mbele atukulia kuwa na lazima mimi nifanye itibaa, yani bega langu lazima liwe wazi. La, ukajifinika na ile ihram yako ya juu hakuna makosa. Hii unafanya unapoanza kutufu, tena tawafu tatu za kwanza. Hii inafanywa, inaruhusiwa tu wakati wa tawaf ya ile alqudum. Mathalan, umewacha itibaa katika zile tawafu zote, hakuna makosa alhabib, bali ni uzuri ili uondoe wasiwasi. Fanya itibaa unapokuwa wafanya tawafu ili uondoe wasiwasi. Hujifiniki unapokuwa wafanya tawafu. Baada ya kufanya tawafu, si lazima ndugu yangu Muislamu kufanya ile itibaa, yani kuliata bega wazi. Ushatufu basi. Kuna watu wana ile fikra kuwa nikishavaa nguo za ihram au nikitiania kuna swala.
Hakuna sala ya ihram. Utamkuta mtu aswali rak'atain, la, wataka kuswali rak'ataini lillahi au tahiyatul masjid, haya mambo mengine, lakini hakuna rakaa mbili kwa ajili ya wewe kuingia katika ihram au kuvaa nguo za ihram. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.